This time round, come 2027, you will know that hata hii Mount Kenya hawana numbers. Hiyo numbers hata ya Mount Kenya, they are not real numbers. Hiyo numbers ni hot air. Because what we are saying is this. Waria anakuanga na mabibi wanne. Sikiza. Mawaria wanakuanga na mabibi wanne. Masai ako na bibi wanne, watoto 16. Ikienda kwa census hawana numbers. Hao. Ati mtu anakulanga mogoka hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni ndio wako wengi. Wa hii serikali. Na nikitetea hii serikali msione mimi ni wazimu. Na naanza nikisema hivi. Sisi kama Wakenya sisi si wajinga. Kwa sababu number one, no way that serikali ikienda upande mwingine tunasikia ati serikali iko in the wrong hands. Serikali ikienda upande mwingine tunasikia ati fixing the nation. Serikali ikienda upande mwingine tunasikia tunataka good governance. Na mimi nataka kusema hivi, Ruto kwenda miaka 10 ni lazima. Hapo hakuna ukarabati. Hapo hakuna ukarabati. Nimeona wangwana wameanza kuja na ukarabati ati 5 years inafaa kuisha 2026. Wana Willis Otieno. Those are hot air. Hiyo ni hot air. Hiyo ukarabati umekuja nayo, that is just the hot air. Na mimi nataka niwaambie hivi. President juzi ameenda kulobby huko China. Amepewa barabara ya Mau Summit. Amepewa extension of SGR section 2 and section 3C. Na mimi nataka kusema hivi. Mbona hiyo Mau Summit President ameenda kulobby wa Kenya, watu wengine wakakasirika. Na mimi nimeishi kuambia Wakenya hivi. Tumekuwa tukiomba madeni kwa hii nchi na imekuwa ikijenga mabarabara hapa Mount Kenya peke yake. Hapa Mount, barabara ukitaka kuingia hapo Mount Kenya unapata iko na lane 6, lane 7, flyover, lakini barabara ya kuingia na kwenda Nakuru, ya kuingia huko Eldoret.
Mark, tafadhali, Mark.
Anaitwa Mark Moses. Na mimi nasema hivi. Mimi nasema hivi.
Mtusamehe jamani, mtusamehe.
Unajua tumekuwa tukiishi kwa nchi ambayo sisi Wakenya wote tumekuwa tukilipa madeni ambayo inaombwa, na hizo madeni zimekuwa zikijenga barabara kwa upande moja. Sasa wakati huu president ameenda amelobby, amesema pia Wakale wakiendaga nyumbani waende na masaa mawili ama namna gani? Wajaluo wakienda nyumbani waende na masaa mawili ama namna gani? Pia Wakisii wakitaka kwenda nyumbani waende na masaa matatu ama namna gani? Kwa sababu ukipata hiyo barabara yenye Wakalenjin, Wakisii, Wajaluo, Waluhya wanatumia ni barabara ya leni moja. Barabara ambayo mtu unatumia ile yenye unafaa utumie wana ufike nyumbani unatumia masaa 4. President amesema wajengewe barabara pia, watu wengine wakakasirika. Kuna muungwana ameomba deni, amepeleka SGR, ikifika mahali watu wake inaishia, akaachia hapo. President amesema pia SGR ifikie Wajaluo ama namna gani? Ifikie Waluhya ama namna gani? Watu wengine wamekasirika. So tumesema hivi, tumekuwa na president ambaye hata Waria for the first time wanaona lami ama namna gani? President ambaye Wakenya wote wana feel that they are paying tax and they are feeling their taxes. Sio kwamba tunakuwa tunalipa tax alafu watu wachache wanafaidika. Na tumesema hivi, nimesikia watu wengine wakisema huwezi kuwa president play Mount Kenya. I want to tell you, Moi amekuwa president play Mount Kenya. Si hizi, si huwezi tutishia. Na sisi tunasema hivi. Sisi tunasema hivi. This time round, come 2027, you will know that hata hii Mount Kenya hawana numbers. Hiyo numbers hata ya Mount Kenya, they are not real numbers. Hiyo numbers ni hot air. Because what we are saying is this. Waria anakuanga na mabibi wanne. Sikiza. Mawaria wanakuanga na mabibi wanne. Masai ako na bibi wanne, watoto 16. Ikienda kwa census hawana numbers. Hao. Ati mtu anakulanga mogoka hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni ndio wako wengi. In 2027, you will realize that even these people don't have numbers. Even these people don't have numbers. Na namalizia nikisema hivi. Namalizia nikisema hivi.
Tumia parliamentary language, wacha ujinga. Kila kitu ni mlima, kila kitu ni mlima.
Namalizia nikisema hivi
Tumia akili vizuri nani.
bro, na mimi nasema hivi, kila mtu you have a right to speak up your mind. Utataka niongee vile unataka usikie ama namna gani? Si Wakenya wote pia wasikie vizuri.
Kwani Moi alikuwa wapi? Si alikula hiyo barabara yetu.
So mimi nasema hivi, nikimalizia, hii serikali yetu kuna watu wanatuletea aibu jameni. Hii serikali yetu kuna watu wanaanza kutuletea aibu kwa sababu we are living in a country whereby our security, you are not guaranteed your security. So tunasema hivi, we have raised an alarm to the president that kuna makosa mahali kwa hii serikali kwa maneno ya security. Juzi tumeona wameanza kutoa wale watu wameua ule Charles Were, ati ni watu watatu, ati mwingine alikuwa askari mwenye gari, ati mwingine alikuwa driver, ati mwingine alikuwa security. Na sisi tunasema hivi, hata hao watu watatu wenye wametajwa si wenye waliua Were, kwa sababu si huyu security wake. Sikiza, huyu
Uliza babako. Si babako anajua.
Order, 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 order.
sikiza, sikiza, security, our security is very paramount and it is very delicate.
Tafadhali. Tulia, mheshimiwa.
So what that's why you are saying kuna makosa kwa security, kwa sababu tuko na CS ambaye alisikia hapa kwa Jeevanjee tukisema tunashuku sana huyu driver, mbona hata huyu security hakushoot, ashakimbia kushika huyu security. Alisikia tukisema mbona huyu driver hakushutiwa, ashakimbia kushika huyo. Tunaishi kwa nchi ambayo CS wa security anatusi watu wetu. So tunasema hivi, we have raised an alarm that kuna makosa kwa docket ya security and we are going to rectify that. Hatutakubali mtu yeyote alete aibu kwa hii serikali. Na tunamalizia tukisema hivi, kumi bila break hakuna ujanja. Kumi bila break hakuna ujanja. Kama ni hiyo group ingine mumeleta hapo bro, bado mko mbali sana, kwa sababu hiyo group mnatuletea, huyu Gachagua Sinula alikuwa chief tribalist, tukamtoa. Huyu Matiang'i Sinula alikuwa CS, akaua watu wetu, akarusha River Yala. Nani ajui? Huyu ni Turi.
Kasongo naye.
Sikiza, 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 hakuna ujanja.
Kasongo ameua ngapi? Sema mpaka Kasongo. Sema Kasongo.
Huyu ni Nturi mwenye mnamsifusifu. Si ni ule tulimpea CS ya agriculture? Si ni ule aliwauzia fake fertilizer? Huyu, sikiza, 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 sikiza.
Speaker, kwani time ni gani?
Huyu
Speaker, time.
Uhuru tunaongelea, huyu Uhuru tunaongelea, si ni tajiri wao? Uhuru si ako kwa serikali? Si vijana wake tumeandika hapo kazi kwa serikali? So sisi tunasema hivi, kumi bila break hakuna ujanja. Namalizia nikisema hivi, namaliza nikisema hivi,
Furahianga hapa.
namaliza nikisema hivi, namaliza nikisema hivi,
30 seconds.
Speaker, umepatiwa maneno hapa na
2027, come 2027, kuna vitu kidogo vile tu nilikuwa nimeanza, kuna watu wanaleta aibu aibu ndoko ndoko kwa hii serikali. Kama gavana wa hii Nairobi anaanza kutuletea aibu, na sisi tunasema 2027 tunarekebisha. Kama hapa Nairobi tukiona gavana anatuletea aibu tutarekebisha.
wewe utakuwa sugoi.
Kuna watu wachapakazi kama Tim Wanyonyi, tunaweza ama namna gani? Ama namna gani?
Wewe utakuwa sugoi.
Watu wanaleta aibu tunawatoa.
Naongelea mambo ya Nairobi.
Watu tutatafuta watu ambao watatuchapia kazi na nasema hivi 2027 kuna wale watu wametuletea aibu tutawatoa.
Ongelea. Wewe huwezi panga Nairobi wewe.
Kama hii Nairobi, Sakaja ametuletea aibu na tunaona Tim Wanyonyi ni muungwana, tutamrushia hapo arekebishe maneno ama namna gani?
Wewe ni wapo.
Mungu awabariki.